Nahitaji unionekanie kwenye ibada hii. Nahitaji mguso wako. Nahitaji mguso wako kwenye ibada hii. Nahitaji mguso wako. Mwambie Baba, ninachokihitaji ni wewe tu uyaguse maisha yangu. Ninachokihitaji ni wewe tu uguse uchumi wangu. Ninachokihitaji ni wewe tu uguse watoto wangu. Ninachokihitaji ni wewe tu uiguse familia yangu. Ninachokihitaji ni wewe uguse maisha yangu kwa ujumla. Weka mikono yako juu. Anza kusema na Bwana. Mwambie Bwana, ninakuhitaji kwenye ibada hii. Baba, ninakuhitaji kwenye ibada hii. Baba, ninakuhitaji kwenye ibada hii. Mwambie Mungu, ninakuhitaji kwenye ibada hii. Bible inatuambia maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Andaa moyo wako kupokea kile ambacho Mungu ameachilia juu ya baba yetu siku ya leo. Andaa moyo wako kwa ajili ya kupokea. Mwambie Mungu, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Moyo wangu ninausogeza kwako. Baba, mwambie Baba, niko hapa. Moyo wangu nimeuleta kwako, nimeuleta kwako. Ninakuabudu, ninakuinua, ninakuhitaji wewe. Maana wewe ninachoamini ni kila kitu kwenye maisha yangu. Ninashuka magotini, ninanyenyekea kwako, ninatubu kwako, ninaomba rehema zako siwe juu yangu, rehema zako siwe juu ya kanisa lako Bwana, rehema zako siwe juu ya maisha yetu Baba. Tunashuka magotini tukiomba rehema, tukiomba rehema, ili utukufu ukija uanze na sisi, uanze kutuhudumia. Mwombe Mungu, mwambie Bwana, achilia rehema zako juu yangu asubuhi ya leo, achilia rehema zako, achilia rehema zako. Nyenyekea mbele zake, jiachilie mbele zake, mwambie Baba nisamehe, Baba nisamehe, yamkini sikuwa sawa mbele zako, lakini asubuhi ya leo ninashuka magotini, ninaomba rehema zako ziwe juu yangu. Nisamehe Bwana, nitakase Jehova, nioshe kwa damu yako, ile damu ya thamani ikanioshe kwenye ibada hii, initakase kwenye ibada hii, inistahilishe kwenye ibada hii, inistahilishe Bwana, kisiwepo chochote cha kuondoa utukufu wako juu yangu. Mwambie Bwana, nahitaji rehema zako, nahitaji utukufu wako, nahitaji rehema zako. Rabosaka, mwambie Bwana, nitakase, nioshe kwa damu yako, ile damu ya thamani ikanioshe asubuhi ya leo, ikanitakase asubuhi ya leo, initakase, initakase, inioshe uovu wangu, inioshe makosa yangu. Mwambie Bwana, damu yako initakase, initenge na uovu, initenge na makosa, initenge na uovu, initenge na makosa yale ninayoyajua na nisiyoyajua. Asubuhi ya leo ninatubu mbele zako, unioshe Bwana, unioshe Jehova, unioshe Baba, unifanye kuwa safi, safi kabisa mbele zako Baba. Atakaposimama akaanze na mimi, ibada yangu ikawa ibada halisi. Raposaka, hebu omba tu rehema za Bwana zishuke juu yako. Mwambie Bwana akustahilishe pale ambapo haustahili, akakustahilisha asubuhi ya leo, akakustahilisha asubuhi ya leo. Raposaka, Bwana, tunaomba nguvu zako, uweza wako, Roho wako akashuke kwenye ibada hii, akatuatamie kwenye ibada hii. Nguvu zako zishuke kama radi, nguvu zako zishuke kama radi, zikatuhudumie kwenye ibada hii. Tunaomba uwepo wako, nguvu zako, Roho wako Mtakatifu ashuke na kutawala kwenye anga la ibada hii. Rapasaka. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Alika Roho Mtakatifu ashuke kwenye anga la ibada. Alika Roho Mtakatifu ashuke kwenye anga la ibada. Ashuke kwenye anga la ibada. Atamie ibada hii. Ibada hii sio ibada ya kawaida. Ibada hii ikawa ibada ya historia. Alika tu uwepo wa Bwana. Mwalike Roho Mtakatifu ashuke na nguvu zake, ashuke na uwezo wake, ashuke na mamlaka yake, akaatamia ibada hii, akaatamia ibada hii, akaatamia ibada hii. Mwambie Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu, karibu tawale, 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 karibu tawale. Kisiwepo kizuizi kwenye anga lako. Mwambie Roho Bwana shuka, mwambie Roho Bwana shuka, Roho Bwana shuka. Raposaka, ramashaka, riposaka. Mwambie tu Roho Bwana ashuke kwenye anga la ibada yako.
Tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Unachotaka ni wewe Yesu. Unachotaka ni wewe,
Ni wewe,
ni wewe.
tu.
Oh, haja ya moyo wangu
Haja ya moyo wangu.
Yesu, Yesu. Oh.
Inua tu mikono yako. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa upendo wako. Niko hapa, nihudumie. Niko hapa, sema nami. Niko hapa, nipiganie. Niko hapa, nitetee. Niko hapa, nikumbuke. Niko hapa, unikumbuke. Unikumbuke. Nikumbuke. Kumbuka maombi yangu. Kumbuka maombi yangu, machozi yangu, mateso yangu, shida zangu. Kumbuka, nikumbuke Bwana. Ukanisaidie leo, ukanisaidie leo. Kumbuka yale maombi yangu, kumbuka ule mfungo, kumbuka sadaka zangu, kumbuka e Bwana, siku ya leo nikumbuke, usiniache, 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 nikumbuke leo. Unaweza kumwambia Mungu akukumbuke katika ibada hii. Unaweza kumwambia Mungu akukumbuke. Unaweza kumwambia akukumbuke. Unikumbuke, unikumbuke Yesu. Mwambie akukumbuke. Mwambie akukumbuke. Fungua kinywa chako tu. Mwambie Bwana nikumbuke. Katika ibada hii nikumbuke. Tarehe hii ya leo nikumbuke. Nikumbuke leo. Nikaroseterosepe rakashaparabakasi. Alipomkumbuka Samson akalipiza kisasi. Alipomkumbuka Samson akalipiza kisasi. Alipomkumbuka Samson akaua wengi kuliko aliowaua wakati mwingine wowote. Mungu akikumkumbuka, Mungu akikukumbuka, anabadilisha, anageuza, anabadilisha, anabadilisha, anafuta machozi, anaiondoa aibu. Akikukumbuka, anawanyamazisha waliokudharau. Akikukumbuka, anawanyamazisha wale waliosema hakuna mahali utafika. Acha akukumbuke katika ibada hii. Mungu akikukumbuka, matatizo yanakusahau. Mungu akikukumbuka, maadui wanakusahau. Mungu akikukumbuka, mateso yanakusahau. Mwambie nikumbuke, mwambie nikumbuke, mwambie nikumbuke. Barabakasatatatata rakashanda la rabasata lerebesete reketaya barabakasatata rakasata yabandarabaka libarosa kiriabakasi. Ah, nikumbuke Bwana, nikumbuke. Kumbuka machache niliyoyafanya mbele zako. Kumbuka machache, kumbuka yale machache. Mwambie akumbuke yale machache uliyofanya, yale machache tu, yale madogo uliyoyafanya. Akumbuke, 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 Akukumbuke, akutendee. Oh, akukumbuke. Unikumbuke Bwana. Tukumbuke Yesu. Oh Bwana. Oh Jehova. Oh Bwana. Oh Bwana. Fadhili zako ni za milele. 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 Wewe ndiye Mungu wetu. Hatuna Mungu mwingine ila wewe. Fadhili zako ni za milele. Ni za milele Bwana. Fadhili zako ni za milele. Wewe si kama mwanadamu. Mwanadamu anasahau. Mwanadamu anadharau baada ya muda. Mwanadamu akipata anadharau. Lakini wewe ni Mungu. Hautadharau bidii yetu. Hautadharau maombi ya yule mama. Hautadharau kujitoa kwake. Hautadharau machozi yake. Wewe si mwanadamu. Mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake, lakini wewe huwezi kutusahau. Huwezi kutusahau. Neno lako linasema njoo tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki. Na ukasema tukukumbushe, tusiwe na kimya. Sisi wenye kukukumbusha Bwana, tunajua ya kwamba wewe hausahau, lakini uliongea lugha ya kibinadamu katikati ya wanadamu. Wewe ni Mungu, ukaongea lugha ya kibinadamu katikati ya wanadamu, ya kwamba tukukumbushe, ya kwamba tukueleze haja zetu. Sio kwamba hujui, lakini hayo ni maneno ya Mungu kati ya wanadamu. Makori sete nanga basira katinda rikisi tarando serenda kitorisepe likitorangita kamahorite parando rosekenirinda kaborisa ikirimandasa aparose terikamarozo balori takayembeleketerindanga bisondo riteringa bakura sete na mahoro akarabakisa katira indibikisa kanda tata amahoro bakasi ikiri mahando rasepe abakasoringana amahoro amahoro oh mahoro oh mahoro ikaramandasa ikirimandoro usiloweza hakuna. Wewe ndiye Mungu. Thank you Lord. Asante Yesu. Asante Yesu. Fadhili zako ni za milele na uaminifu wako ni mkuu. Inua tu mikono yako, sema Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe sio mwanadamu. Asante kwa kibali, asante kwa neema katika ibada hii. Nikuone wewe, nikuone wewe, nikuone wewe. Ukichukua kitambaa chako na kunifuta machozi yangu, sema Bwana, nataka nikuone wewe. Ukichukua kitambaa chako na kufuta machozi yangu, ibada hii Bwana niangalie, niko tayari kwako katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Ongeza makofi hayo kwa Bwana. Amen. Unaweza kukaa katika uwepo wa Bwana. Kila ninaposimama hapa naona kama kisima. Kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana, bubujika kwako Bwana, kwako Bwana.
Naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana, bubujika daima.
Kila nikisimama hapa naona kisima,
Hallelujah.
naona kisima, naona kisima. Na kila ninapoomba nahisi, nasikia nguvu, nasikia upendo wa Yesu Kristo kwenye maisha yangu. Nahisi upendo wa Yesu Kristo juu yangu. Sijui kama wewe unahisi upendo wa Yesu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako upo mahali pasawa. Mwambie Yesu anakupenda sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu unganisha, connect ili upate kupokea. Amen. Weka switch yako on ya kiroho, unganisha nyaya za kutosha, zipitishe, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu atafanya kwako siku ya leo. Amen. Hallelujah. Leo ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka huu wa 2024, ni siku ya kinabii ambayo tuna tamko. Ili tamko ni tamko ambalo litakuinua na kukupa viwango vingine vya maisha, kiuchumi, kifamilia, kila eneo. Hili ni tamko ambalo nitalitoa leo na litakupeleka wewe hatua zingine. Amen. Lakini mgeukie mtu mwambie Mungu hajakusahau. Mwangalie usoni kabisa. Mwambie hujasahaulika. Kuna mtu ukimwambia Mungu hajamsahau, akili zinaenda mbali. Kwamba kivipi? Hajanisahau kivipi? Mbona hajanijibu mpaka leo? Mbona nimetoa sadaka mpaka leo? Mbona nimeomba mpaka leo? Hajanijibu. Ameniacha, amenisahau. Mgeukie tena, mtazame usoni. Mwambie hajakuacha. Muulize swali lingine, wewe umemwacha? Kama amejibu hajamwacha, basi mwambie hata wewe hujaachwa na Mungu. Mwambie unayoyapitia ni kwa muda tu. Kwanza ni ya kukuimarisha. Unajua huwezi kumchukua mtoto hajaenda shule ukasema kwa sababu wewe una urafiki na waziri, sasa unampeleka huyo mwanao aende akapate kazi. Hata kama waziri yule ni rafiki yako vipi, atakwambia niko tayari kukusaidia, lakini mtu hajaenda shule, sasa atafanya nini?
Geukie mtu mwambie hayo unayoyapitia ni madarasa, ni shule ya Mungu, ili umjue yeye, ili uaminiwe na yeye, akupe kile unachotaka. Kwa hiyo vumilia kidogo tu. Anasemaje? Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Sasa leo nataka nifundishe, na leo tutatoka mapema kuliko siku yoyote ambayo umewahi kutoka mapema hapa, kwa sababu nitakutoa mapema. Ninachotaka tu weka imani yako chap vizuri, iwe kali kupokea. Lakini pia nirudie lile ombi langu ya kwamba ibada iheshimiwe. Ibada iheshimiwe. Ni Wakristo peke yao huwa hawaheshimu ibada, peke yao ndio wamebaki. Utasikia vitochi vinalia, vitochi, visimu. Nyonga hiyo simu inyamaze kimya. Amen. Ibada iheshimiwe. Tukishatoka baadaye, fungulia kitochi chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuizima haitakupotezea kitu, haiwezi kukupotezea. Amen. Kama hukupata jana wiki nzima siku sita, huwezi kupata leo kwa kuiwacha on. Mwambie mwenzako zima simu. Mwambie tulia kama unavyotuliaga kwenye send off. Mwambie heshimu kama vile vikao vingine unavyoviheshimu. Tulia. Basi kama unaandika, andika mafanikio au baraka za kiuchumi zimefungwa ndani ya tabia. Baraka za kiuchumi au mafanikio yamefungwa ndani ya tabia. Sijui kwa nini Roho Mtakatifu ametaka nizungumze kuhusu tabia. Tabia ya mtu imebeba maisha yake. Tabia ya mtu imebeba maisha yake. Unajua kwa nini mapepo yanaliogopa jina la Yesu? Wanaogopa jina la Yesu kwa sababu ukilitaja, tabia za mwenye jina zinakuja kwenye mazingira. Tabia ya nguvu, tabia ya upendo, tabia ya huruma, tabia ya kufungua, tabia ya mamlaka, tabia ya kuweka huru. Yaani ukilitaja jina la Yesu, tabia zake zinakuja pale. Tabia zake zinapokuja pale, tabia ya mtu ndiyo nguvu ya mtu. Haleluya. Mwambie mwenzako, tabia yako ndiyo nguvu yako. Tabia yako imebeba nguvu yako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zimefungwa ndani ya tabia. Yaani tabia yako ina uwezo wa kumvuta Mungu, lakini pia tabia yako inaweza kuyavutia mapepo. Tabia yako inaweza ikavuta uchumi mzuri, lakini pia tabia yako inaweza ikafukuza mbali kila kizuri ambacho kimekusudiwa na Mungu kwenye maisha yako. Mwambie mwenzako, tabia. Tabia. Hujawahi kusikia watu wanasema huyu mtu amesoma vizuri sana, IQ yake iko juu sana, lakini sasa tabia, tabia, tabia. Unaambiwa, wanasema tabia, tabia, shida yake ni tabia tu. Wanamwajiri yule wa form 4, wanamwacha wa chuo kikuu. Wanamwajiri wa form 6, wanamwacha wa chuo kikuu, kwa sababu ya tabia. Tabia imebeba heshima ya mtu. Tabia imebeba kibali cha mtu. Tabia. Nguvu ya mtu ipo kwenye tabia yake.
Tabia ni sehemu ya muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Na ndio tunapolea watoto tunajitahidi kutumia gia zote kuhakikisha tuna shape tabia zao ili ziweze kufaa kwenye jamii. Kwa sababu tunajua tukiwasomesha lakini tabia zao ni mbaya, bado tumeanguka mtihani. Na ndio kuna wazazi wengine wanasema hata kama hiyo shule ni nzuri, lakini kwa sababu ya tabia namtoa. Mzazi anasema niko radhi kumpeleka kule kwenye changanyikeni kule, lakini niwe na uhakika na tabia. Tabia imebeba utu wa mtu. Tabia ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ndio nini? Tabia ndio kila kitu. Ni machozi sana, ni mateso sana. Baba, mama, mzee, una watoto wako lakini tabia zao hazikuridhishi. Wanaweza wakakua kabla ya wakati. Mzazi anaumizwa na tabia. Na mzazi anasema huyu nilimtoa wapi? Huyu ni wa wapi? Huyu anafanana na nani kwenye familia yetu? Huyu ni wa wapi? Huyu ametoka wapi? Hii tabia ni ipi? Ameiona wapi? Ameichukua wapi? Kwa hiyo hata yule mzazi anakuwa na tabia zingine, anaanza kuonekana kama mkatili, kama mbaya, lakini shida yake tabia ya huyu mtoto ndio inaleta shida. Tatizo ni tabia. Tabia ya mtoto inaweza ikamfanya mzazi akasema hata urithi sitoi, akaandika tu mahali, akaweka mahali, akawapa watu wa sheria kwamba bwana, mimi nikiondoka ndio itakuwa hivi na hivi, lakini nikiwa hai hawa wakae mbali. Anawaogopa watoto aliowazaa mwenyewe. Kwa sababu gani? Tabia. Kuna wahubiri mimi siwezi kuwaita hapa, sio kwa sababu hawahubiri, wanahubiri na wanatoa mapepo, lakini tabia sasa, tabia ndio shida. Atahubiri vizuri lakini tabia. Ataongea vizuri lakini tabia. Ataombea watu lakini tabia. Hata wengine watashuhudia tumepona, lakini tabia. Huwezi kumwamini, huwezi kumpa nafasi. Kuna watu wanakosa nafasi kwa sababu ya tabia. Tabia inaweza ikakuweka karibu na watu, na tabia inaweza ikakuweka mbali na watu. Yaani mtu ambaye amebeba baraka zako anaweza akakuweka mbali kwa sababu hawezi kuimudu tabia fulani. Na ndio maana nikasema tabia ina uhusiano na mafanikio. Mafanikio yanafuata tabia, baraka zinafuata aina ya tabia. Na nitakuonesha kwenye maandiko. Tabia. Huyo mtu tungeweza kumsaidia kabisa, lakini sasa tabia hii tunaiogopa. Huyu tungeweza kabisa kumpa nafasi ya kazi, tungeweza, anafaa, ukimwangalia ni mtu kabisa, lakini sasa tabia. Huyu binti wa kuolewa kabisa kabisa kabisa, lakini sasa hii tabia, watu wanakaa mbali. Huyu kijana anafaa kabisa, lakini tabia, watu wanakaa mbali. Tabia ni kiungo cha muhimu sana kwenye maisha ya mtu hapa duniani. Na ndio maana Bible yote hii kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, Ameandikiwa mtu mmoja, sio watu, mtu. Yaani hii Biblia imeandikiwa mimi. Mtu huyu. Mtu huyu. Hebu shika Bible yako, fanya hivi. Sema hii Biblia yote nimeandikiwa mimi mtu mmoja. Kwa nini? Tabia. Tabia ina uwezo wa kumfanya mtu akakua, akazeeka maskini, akazikwa maskini. Tabia. Na unamuuliza mtu mwingine, sasa wewe, oh sawa, unalijua neno la Mungu. Hilo neno la Mungu limekusaidia nini wewe? Yaani mtu anaijua Biblia akisimama anataja kwa mistari, mistari kwa mistari, mistari kwa mistari, lakini mistari hiyo haijamsaidia. Kwa sababu gani? Karakta yake. Amezeekea hovyo, ameisha hovyo. Kwa sababu gani? Hakuna mtu anaweza kumsogelea kwa sababu tabia yake ni hatari. Tabia inawafanya watu ambao wanatafuta watu wa kufanya kazi nao, wanatafuta watu wa kuweka biashara pamoja, wanakuacha, hawakuoni, wanakuona lakini kama hawakuoni. Kwa sababu ya nini? Tabia. Watu wamesoma vizuri sana, lakini sasa na mnamuombea mtu mapepo ya kukosa kazi, tunakemea roho za kukosa kazi. Hakuna roho ya kukosa kazi hapo, ni tabia haivumiliki. Tabia ndiyo shida. Huyu mwanaume anampiga mke wake sana, anampiga kila siku, anampiga kila siku. Mwanaume mbaya sana huyu, nenda kaa naye, labda kuna tabia iko hapo inamshinda, afanye nini? Huyu mwanaume mbaya sana huyu, anamtesa mke wake. Huyu mwanamke mbaya sana huyu, anamtesa mume wake. Kabla hujahukumu na kunyosha kidole, tafuta huyo mwanaume ana tabia gani. Kuna vitu huwezi kuona kwa mtu mpaka umkaribie. Yaani kuna mtu ukimuona pale smart sana, lakini mvute karibu, mzinga wa nyuki. Mzinga. Unajuta, huyu mtu nilimsogezaje hapa karibu? Tabia ni kitu kingine. Yaani ukitaka kumuona Mungu, lazima Mungu ahusike na tabia yako. Na cha kwanza anachofanya Mungu anapokujaza Roho Mtakatifu, anahakikisha kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tabia zako zinanyamazishwa. Zile tabia zisizofaa zinaondolewa. Zile tabia ambazo sio za sahihi zinaondolewa. Zile tabia ambazo hazitokani na Mungu zinavunjwa, ili uwe na tabia ya Kristo. Kwa sababu tabia ziko tatu. Kuna tabia ya kibinadamu, kuna tabia ya kimungu, na kuna tabia za kishetani. Lazima Mungu akushughulikie, aondoe zile tabia za kishetani, aondoe zile tabia zako za kibinadamu, zitengenezwe zikae vizuri, utengeneze uweze kufaa, na zile tabia ambazo zinatakiwa ziwepo, Mungu anaziachilia ziweze kufanya kazi ndani yako. Ninatangaza katika ibada hii, kwa sababu unahitaji baraka ya Mungu, tabia ya Kristo ikaumbike ndani yako, ikaumbike ndani yako, na tabia isiyotokana na Mungu ikavunjike leo. Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Unaolewa na mtu, unaishi miaka 5, 6, 7, unakuja kugundua. Ndio maana usifanye haraka. Unakuja kugundua tabia ya huyu mtu, huwezi kwenda nayo, umechelewa, aibu inakuvaa. Tabia. Ninalihubiri neno la Mungu, ulikubali likubadilishe na likutengeneze tabia yako katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana neno la Mungu lipo ili likuchonge uwe kama Mungu anavyotaka. Ukitembea kwenye neno hili, wewe utakuwa salama mno. My God, ukitembea kwenye neno, tabia zako zitakuwa salama. Wewe utakuwa mtu salama sana. Neno la Mungu. Hii ndiyo katiba ya ufalme. Hii ndiyo katiba ya mbinguni. Hata viongozi wetu wanapofuata katiba, nchi inakaa vizuri. Tunapofuata neno la Mungu, kanisa linakaa vizuri, maisha yanakaa vizuri, mipango inakaa vizuri, kwa sababu neno linasema, neno linaongea, linaongea juu ya tabia hiyo ya kwamba hii sawa, hii si sahihi. Neno linaongea juu ya kile na kile na kile. Yani katika neno tuko salama. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Kristo Yesu. Sema amen. Sema amen. Unaweza kumshangilia Yesu Kristo zaidi ya hapo? Raka shata raka. Unaweza kutoa makofi zaidi kwa Bwana. Unaweza kumshangilia Bwana zaidi zaidi. Sema amen.
Amen.
Tabia. Hata kwenye church, ukiwa na kiongozi ambaye hauamini tabia zake, au umekuja kugundua ya kwamba tabia zake sio nzuri, huwezi kukaa ukapata amani. Kila saa unauliza, nani yuko hapo kanisani? Nani amekuja? Nani kampokea? Unawaza, jamani, isije ikawa amemkuta yule dada akamtapikia maneno, isije ikawa amemkuta yule mzee asiyejua kuongea akatuharibia mtu wa Mungu aliyekuja kufuata msaada. Hauwezi kuwa na amani mahali ambapo huna hakika na tabia za mtu au tabia za watu. Lakini una uhakika na tabia ya mtu, unasema yeyote anayekuja kanisani, mfateni mama nani hii, mfateni baba nani hii, hakikisheni ni yeye na sio mwingine. Una uwezo wa kuongea kwa sababu unaamini tabia zake. Ukiaminiwa unapata nafasi. Ina maana nafasi inatokana na kuaminiwa. Hauaminiki, huwezi kupata nafasi, na ukikosa nafasi, mafanikio utayasahau, hautayaona, zile baraka hautaziona. Kwa sababu gani? Huna nafasi ya baraka kwa sababu hauaminiwi. Tabia njema inaleta kuaminiwa, kuaminiwa kunaleta nafasi. Tabia njema inaleta kuaminiwa, kuaminiwa inaleta nafasi. Tabia njema inaleta kuaminiwa, kuaminiwa inakupa nafasi. Tabia njema inaleta kuaminiwa, na tabia hiyo hiyo inakupa nafasi. Tabia njema inasababisha watu wa kuamini, na wanapokuamini wanakupa nafasi. Wasipokuamini hawawezi kukupa nafasi, hata kama umejipaka makeup ya kiasi gani, hata kama umejipaka, sema mwenyewe, hauwezi kuaminiwa. Hata kama unavaa kiatu kirefu hivi, hawatakuamini. Wanasema kiatu kirefu lakini tabia ni mzinga. Anajua kuvaa vizuri lakini tabia huyu ni z, hayuko vizuri lakini ni watermelon. Ingawa ni mzuri, ingawa anafaa, akisimama kwenye kiatu chake ni mtu, lakini tabia ni mwanaume mzuri sana huyu, anafaa, lakini tabia wanasema Na unajua huwezi kufanikiwa bila watu. Ndio. Yaani Mungu akitaka kukubariki anakuletea watu waliobeba hizo baraka. Hata kama ni biashara, huwezi ukajifanyia biashara yako wewe mwenyewe. Unafungua duka, Mungu anatuma watu kuja kununua. Ina maana ya kwamba baraka haziji kwa mtu mwenyewe. Mungu anapofanya baraka, anatuma nguvu kama harufu. Watu wanaisikia hiyo harufu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye pua zao za kiroho, wanakuja kuifata hiyo biashara, wanakuja kuifata hiyo kazi yako, wanakuja kufata haya mambo yako. Sasa wakikuta tabia haziridhishi, umejipotezea baraka zako.
Ndio maana nimesema ya kwamba tabia na baraka za kifedha na mafanikio ya kimaisha ni mtu na dada yake, ni pacha. Huwezi kutenga mafanikio na tabia. Tabia njema na mafanikio vinakwenda sambamba. Ukiwa na tabia mbaya, mafanikio yatakaa mbali na wewe. Kwa hiyo shetani akitaka kukuweza, anachofanya anakuvalisha tabia. Siku nyingine tulikuwa hoteli mahali, na sasa wenzangu wakaagiza agiza na nini na nini. Dada mmoja ambaye amekuja hapo kutuhudumia, akaagizwa kitu akaleta kitu kingine. Sasa wenzangu wakawa wanamwambia kwamba sasa mbona hatukuagiza hivi? Akashupaa kabisa, akashupaa, akasema ni hivi. Alisema hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia wengine walioko hapo, muacheni kwa sababu shetani amemtuma huyu aongee vibaya ili asiolewe. Yaani shetani akitaka usiolewe mahali, anachofanya anakuvalisha kitu, unaongea rafu. Wanasema boksi lingine hili. Maana watu wanapeanaga taarifa. Wanasema hapo, ai, usimuone hivyo. Bomu kabisa. Yaani shetani akitaka kukunyima kazi, anakuvisha tu labda tabia ya kiburi. Mtu akikuongelesha vizuri unajibu tu, unajibu tu. Ujue shetani yuko kazini. Na ndiyo maana lazima uwaombee watoto wako vizuri. Sema amen. Kwa sababu maisha ya mtu ni tabia. Maisha ya mtu ni nini? Tabia. Huwezi kumjibu mtu rafu kwa sababu sio baba yako akukuzaa. Sisi elimu ya neno la Mungu inatuambia hivi. Elimu ya neno la Mungu inatuambia hivi, mama yako sio yule aliyekuzaa tu. Baba yako sio yule aliyekuzaa tu. Sasa utatukana watu wengine huko barabarani unasema kwani ni mama yangu, kwani amenizaa? Kuna dada mmoja akamtukana mama. Akamtukana. Akamwambia, mwanangu, unanitukana mimi? Akasema we sio mama yangu, we sio mama yangu. Yule mama akacheka. Ah, sio mama yako eh. Haya. Huyo mtu mpaka leo hajapata mtoto mpaka tunavyozungumza. Mpaka tunavyozungumza. Tumbo lake lilisikia. Kizazi chake kilisikia lile neno. Ndio maana mimi naheshimu watu wazima. Naogopa, naogopa. Yaani mtu akiongea kitu nainamisha kichwa kisije kikanipata. Juzi tuko hapo, tumeingia mahali. Nimetoka hivi, mama mmoja amesimamisha gari lake hapo pembeni. Namfahamu huyo mama hapa hapa town. Simamisha gari lake kali hapo, na mimi nimetoka naingia kwenye gari hapo ili tuondoke na shughuli zingine. Akapiga honi bim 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 bim. Sasa anataka niende nimsalimie. Akili ya kibinadamu ikawa inaniambia, sasa mimi si ni mtumishi, si angekuja anisalimie yeye. Unaona akili za mwanadamu zinavyodanganya eh? Sasa nikamwambia dereva, nikamwambia fanya hivi, tusogee alafu tukimfikia shusha niongee naye. Nitaongea naye nikiwa ndani ya gari. Aliponiona akasema, ni wewe, mimi mama yako kabisa. Nikamwambia mama nisamee, nisamee. Nikashuka haraka nikamwambia nisamee, nisamee, nisamee. Nikaamua kuacha maunabii yangu, kwa sababu haya maunabii haya majina makubwa ni hovyo. Haya majina yanapaswa kubebwa na tabia. Sio jina libebe tabia, lakini tabia ibebe jina. Tabia ibebe jina. Nikamwambia mama, I'm sorry, nisamee. Mama, umenisamee kwanza kabla hatujaongea, umenisamehe. Mtu akishakuambia hivyo Akisha kuambia hilo neno, usifanye mchezo. Akaniambia mimi mama yako kabisa, nishuke nikufate na kupigia honi ya uji. Nikasema huyu anataka kuniua. Nikitoka tu mbele yake mimi nimeisha. Nikitoka tu nimefanya nini? Nimeisha. Ya mama, I'm sorry. Na nikamwambia mama, mimi nitakuja nyumbani. Akaniambia mume wangu alikufa, nimezika watoto wangu wale wewe unawajua wote, wote wanaumwa na wameathiriwa na madawa ya kulevya. Nikamuonea huruma. Nikasema kweli ndio maana akaniita kwa uzito hivyo. Nikamwambia mama, njoo. Njoo tu tuombe. Njoo tumuite Mungu anayesikia. Sasa wewe unawaangalia watu hivi, aushushi hata nini kioo cha gari wasalimie, maana wewe ni mheshimiwa. Ukigeuka hivi pesa iko, ukigeuka hizi pesa iko. Wewe pesa zinaangaliaga tabia. Kuna mahali zinafika zinasema tabia hii hatukutumwa tumtumikie mtu mwenye tabia hii, zinaondoka. Si bora unyenyekee kwa Yesu na uwapende watu. Mimi huwa hapa nikipita hivi, au mabodaboda wote ni marafiki zangu wote. Nasimamisha renji na wasalimia na wauliza mnaendeleaje, habari za muda huu, mambo yanaendaje? Tukishasalimiana naendelea na nini? Na safari. Siku nyingine mchungaji mwingine ana drive gari, anapita ashushi hata kioo. Nikamwambia ndugu, heshimu watu, shusha simama, shusha kioo simama. Mimi sio mheshimiwa kuliko hawa watu. Wewe nenda hapo kwenye toyo, ongea vibaya kuhusu NABII JOE, utabebwa jeki hivi. Maana wanasema NABII JOE yule ni mtumishi wa Mungu. Siku nyingine mmoja akawa anasema kwamba huyo mtu ni wa Mungu kabisa, lakini watu wake tu hawajamuelewa huyu. Hawajamuelewa. Wengi wako kwa maslahi yao, lakini huyu. Sasa sikiza nikuambie, watu huwa ni rahisi kusoma tabia. Tabia inaonekana. Tabia ni kama moshi. Wewe unafikiri haijulikani, lakini inajulikana. Mtu akikuangalia tu namna hii, ukiongea mara moja mbili tatu, leo umeongea hivi, kesho umeongea vingine, kesho kutwa umeongea hivi, wanasema huyu ni wale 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 wale. Unakosa baraka. Unakosa baraka. Nataka niwaambie mabinti wadogo hapa na vijana wadogo na wale wazee wengine na wababa na wamama ambao wamekuwa watu wazima lakini hawakufunzwa kuheshimu watu. Ni mimi nikufunze leo kama mchungaji. Ukitaka kufika mbali, heshimu watu. Ukitaka kufika mbali, heshimu watu. Achana na maombi kwamba nitafunga mpaka Mungu ajibu, nitafunga mpaka Mungu ajibu. Anafuata utaratibu. Kuna mwalimu amefundisha mwanzo leo hapa utaratibu. Huwa napenda sana. Hebu njoo. Napenda sana anavyofundisha huyu kijana. Yaani mambo yanafuata nini? Utaratibu. Utaratibu unapokuwepo maisha yako, simama hapa, yanapokea nini? Yanapokea ushindi. Hayo masomo mazuri sana, tena matamu kabisa. Na Mungu akuongeze. Nitazame. Mwinue, niongeze kitu hapa. Ha? Sijui harusi yako ni mwaka huu au ni lini? Ni mwaka huu. Tupambane iwe mwaka huu.
Ni mwaka huu.
Mwaka huu.
Ndio.
Njoo na wewe nikulambishe moto. Kwanza huo wimbo wako nataka aimbe tena. Simama. Mimi Mungu amenibariki watu wazuri. Yaani nina watu wazuri humu ndani. Kuna watu nikiwaangalia hivi nasema asante Yesu. Sogea tena hapa. Sogea tena. Mwinue. Kuna watu wanafikiri ni mchezo nafanya. Hapa siko mchezoni, niko kwenye kazi. Nitazame. Mungu akupe neema. Mwinue. Sogea niguse macho yako. Uwe anavyotaka Mungu uwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sema kanuni. Sema kanuni. Sema kanuni. Huwezi ukasema unaingia maombi, mimi naingia maombi, Mungu atapangua kila kitu. Kuna saa Mungu anakuangalia hivi pamoja na maombi yako, anakukatalia. Anakuambia umedharau. Amtukanaye babaye au mamaye kufa na afe. Sasa wewe unafikiri baba yako ni yule aliyekuzaa, mama yako ni yule aliyekuzaa. Unagonga mwamba. Mwambie mwenzako pona leo. Leo upone. Sema leo napona katika jina la Yesu. Baraka zinafata mazingira fulani. Kama unaandika, andika. Shetani akitaka kumvuruga mtu anamvalisha tabia ambayo sio sawa sawa. Unavalishwa kiburi, unavalishwa hasira. Na mtu anakuambia mimi huwa siwezi yani hujawahi kusikia mtu anajipiga piga kifua, anasema ya kwamba mimi sifichi, sina tabia mimi nampasukia mtu hapo hapo. Anafikiri ni sifa. Nani atamtaka mtu kazini kwake ambaye anampasukia mtu? Hata hapa madhabahuni sitaki mtu akumpasukia mtu. Kwa sababu huku church wanakuja watu wa tabia tofauti tofauti. Wanakuja watu unapita mahali unamkuta mtu, unakuta binti ameshikwa na kijana mahali na ni usiku. Alafu kesho anakuja ibada, alafu unatakiwa uhubiri mbele ya huyo mtu. Kama haujatengenezwa na Mungu, utaanza kutapika vitu ulivyoona jana. Utaanza kutapika tapika vitu vya ajabu. Lakini sisi ambao akili zetu zimekomaa, wala si mind, yani hata simfikiri nikisimama. Mimi naongea kile Mungu amenipa tu basi. Lakini hilo neno ninapolizungumza linageuka kuwa moto ndani yake. Anatoka akiwa amebadilika, anatoka akiwa ametubu, anatoka akiwa ametubu. Tabia inaweza kukutenga. Ukisikia mtu anasema mimi siwezi kuvumilia, mimi nampasukia mtu ili roho yangu ipone. Hebu fikiria sasa hivi rais wa nchi hii angekuwa anatapika kila kitu, anatukanwa mangapi mtandaoni? Alafu asimame tu hapo atapike alichosikia. Nchi itakalika hii? Nchi itakalika hii? Haiwezi kukalika. Tabia inaweza ikakuweka vizuri na watu, lakini tabia inaweza ikakutenga na watu. Leo nataka nikufundishe na nikuombee, kama kuna tabia yoyote ilitumwa na shetani ndani yako ikuachie, na unapotoka ukafanikiwe mwezi huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Shetani asikuvalishe tabia. Umeolewa na mume wako vizuri. Unajua mpaka mwanaume aende kwenu akulipie mahari. Wewe nenda waulize watu wazima, maana hawa vitu vidogo vidogo havitakuambia thamani. Nenda waulize hawa mama wakubwa, atakwambia mpaka mwanaume aende kwenu ajikomiti alipe mahari, ndoa ifungwe. Huyo mtu mwekee heshima.
Sio rahisi. Mwanaume ni mtu wa tofauti sana. Unaweza ukafikiri amefia kwako, kumbe ameweka rada kule, ameweka kule, ameweka kule, ameweka kule. Sasa wewe unaimba taarabu mpaka unarusha mtandaoni, nimechaguliwa, niko mwenyewe, uko mwenyewe. Nimechaguliwa huko mwenyewe. Mwanaume alipewa nguvu kwenye kuona. Akipita hivi anaona, akienda hivi anaona, akienda kule anaona. Ukiona mtu ametuliza kichwa ameenda kwenu, weka heshima. Weka nini? Weka heshima. Sasa wewe unafikiri kijana kucheka na wewe ndio kakuoa? Naona kabisa huyu, yani huyu ndiye tunamaliza naye. Mnamaliza wapi? Kuna wengi anakutana nao kazini, kuna wengi wako kanisani, kuna wale ambao marafiki zake kule, kuna wale wengine kule. Weka heshima, mtafute nani? Mungu. Na sisi wanaume tuna tabia, hatuwezi kuoa mtu ambaye ukimwangalia namna hii ni kama ana akili sana kuliko wewe. Hiyo kitu haipo. Yaani lazima uoe kama mjinga mjinga fulani, amesoma lakini anajifanya mjinga. Lakini unaoa lijitu, ukimuuliza wachezaji wa timu ya Yanga anawajua wote kwa majina. Wote. Lakini hajui mistari ya Biblia iliyosomwa Jumapili. Nani aoe box kama lile? Unaweza ukapendwa sana, lakini tabia ikakutoa nje ya reli. Tabia ikakutoa nje ya ukuta. Tabia ikakutoa nje ya sako ya baraka yako. Mwambie mwenzako, weka heshima. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndio maana nasema mabinti, kama kijana hajaenda kwenu huna haki. Pengine alikuwa anapima maji kwamba kichwa cha huyu kinaeleweka au vipi. Sasa amegundua hili ni tikiti maji. Unapooa mtu au unapoolewa na mtu, hatufati uzuri au utanashati wa huyo kijana, kwa sababu unaolewa na mtu ambaye moja, anakuwa ni mume, mbili, anakuwa ni baba wa watoto, tatu, anakuwa rafiki yako. Sasa wewe ukienda na kichwa tu ya kwamba ananioa ni mume tu, ndio maana unajikwatua, unajikwatua, unaweka makeup mpaka unageuka kuwa jini, unasahau tabia. Unaweka makeup mpaka unakuwa jini, unasahau tabia. Ndugu, hatuoi tu mwanamke, tunaoa mtu ambaye ni mama wa watoto. Lazima unapooa mtu uangalie kama tabia za watoto zitakuja kuwa nzuri, zitakuja kuwa mtu nzuri. Ukiona haieleweki, kwa usalama wa watoto ambao hujawazaa, sema karakta, karakta, tabia ndio kila kitu. Huwezi tu kuoa mtu kwa sababu naona anatembea, anatembea, anatembea. Na wanajua kupendeza, wanawekaga mpaka zile siku hizi zinaitwa hips zinauzwa siku hizi. Hii dunia imeharibika, yaani mpaka hips zinauzwa. We umeshawahi kuona mpaka suruali zinajazwa upepo ili mtu akitembea zinajazwa upepo? Nani amekuambia tunaoa hiyo kitu wewe? Sawa, unaweza ukavuta barabarani, Lakini tutaona kwenye tabia. Tabia isipolipa tunaachana na huo upepo hapo. Tabia isipolipa tunaachana na upepo na magunia hapo.
Naomba urudie hilo darasa baba.
Narudia. Haleluya. Nirudie kwa njia gani? Kwa njia hii. Inawezekana wewe ni namba 8. Inawezekana mguu wa chupa. Inawezekana rangi yako ni chungwa, black beauty, uko vizuri sana. Sawa, unaweza ukaolewa au unaweza ukachumbiwa, lakini wakiangalia tabia wakakuta sio sawa, unaachwa na. Nani yuko tayari kuhatarisha maisha yake? Ulimwengu wa siku hizi hata kilimo haki, unajaribu kulima haishiki, unajaribu kufuga ng'ombe haikamati. Yani ulimwengu ni wa stress, yani ni stress kila kona. Alafu ufuate tena stress nyingine na unaenda kulipa mahari mwenyewe, unanunua kisu cha kukua, unanunua sumu ya kukumaliza. Kwa desturi za wanaume uso unavaa nini? Unalipa, lakini karakta, tabia. Wale wazee wakasema uzuri wa mwanamke si nini? Si sura, bali ni nini? Okay, mimi nasema sura na tabia. Maana huwezi kuoa bundi. Lazima uangalie kama ana nywele kichwani ili ya kwamba aende saluni. Huwezi tu kuangalia tabia useme sasa ana tabia nzuri lakini kichwa ni bati, hana nywele. Sisi huku kanisani tunasema mwanamke ni sura na tabia, vyote viwili vinaenda pamoja, vinaenda pamoja. Ni gari na barabara, ni treni na reli. Sema amen. Kuna mtu anasema Nabii Joe leo kaongea hivi, anaongeaga hivi. Kumbe ulifikiri mimi ni jiwe. Mimi ni mwanaume mwenye macho, nimeenda shule na wajua watu. Ndio maana Mungu akaniamini nisimame hapa. Kwa sababu gani? Najua, nafahamu. Ili nikuoneshe Yesu uwe na uzima wa milele. Wewe, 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 uwe na uzima. Sema amen. Yako wapi makofi kwa Bwana wa uzima? Ongeza makofi kwa Bwana wa uzima. Haleluya, haleluya. Ukiona unashindwa kuoa, angalia, rudi kwenye tabia zako. Huyo binti anaona kweli huyu mtu ana hela, lakini hii tabia hii Huyo kijana nakuona kabisa huyo anafaa, ukimwangalia hivi analipa, lakini hii tabia nitakufa kabla ya wakati. Ninatangaza, pokea nguvu ya kuponya tabia zako. Natangaza, pokea nguvu ya kuponya tabia zako. Sema napokea kwa jina la Yesu. Paza sauti, sema napokea kwa jina la Yesu. Usikubali shetani akakuvalisha tabia ambayo sio. Usikubali. Mimi nakumbuka kabla baba yangu hajafa, yule mzee alinibariki, lakini hakunibariki bure. Wakati huo sikuwa hata na hela ambayo utasema utamhudumia mzazi sijui nini. No, wazazi huwa hawaangalii hata hizo hela, wanaangalia tabia ya upendo ulio nayo kwao. Tabia ya upendo ulio nao kwao. Hawaangalii hizo fedha. Sikuwa na hela.
Lakini nilikuwa nahakikisha baba akijisikia vibaya niko hapa karibu, namwambia mzee pole, kama nina ka 2000 ka 3000 naenda nanunua kanyama, namwambia mama koroga koroga, mzee apate kasupu, koroga koroga apate kasupu, ili kesho amke aende kazini kwake. Na mzee alikuwa anajua ya kwamba huyu kijana anapopita namna hii amebeba kanyama, maana nikileta kanyama nusu saa dakika 45 mzee amewekewa supu, anajua kale ka kijana kangu mtoto wa saba ameleta hiki kitu, ameleta kasupu. Akanibariki, akanitamkia baraka, akaongea baraka, akaongea baraka. Wakati mzee anaondoka alikuwa ananiita mimi kwa jina lake. Mzazi amewahi kukuita kwa jina lake? Yaani mzazi, mama yako anaitwa Rosie, alafu anakupa jina lake Rosie, Na wewe ni Asha. Yaani anakupenda mpaka anakupa jina lake. Baba alikuwa ananiita kwa jina lake. Ndio alipoondoka niliumia kiasi fulani, lakini Mungu akaniambia ilikuwa ni wakati wake wa kuondoka. Na baba hakuumwa. Ni usiku mmoja tu, kesho hayupo. Lakini nikashukuru amenibariki. Mama kadhalika, kabla ya mazingira yote Bwana akanionyesha mambo mengi kwenye ulimwengu wa roho. Akaniambia nenda zungumza na mama. Nikaenda nikazungumza na mama. Akaniambia mambo kadha wa kadha, akaniambia mambo, akaniambia mambo. Nikamwambia mama, hiyo ni sawa, lakini hii si sawa, hii ilienda hivi, hii ikaenda hivi, hii haiko hivyo, hii iko hivi, iko hivi, iko hivi. Mama tulipomaliza mazungumzo, nimeenda na furushi la vitu kama kawaida yangu, akanishika mikono yangu. Yule mama aliomba mpaka nikaona kama ananipotezea muda, kumbe ananiaga. Aliomba kama nusu saa, amenishika mikono. Nikasema mama ananiombea maombi marefu, muda unaisha huu. Lakini nikasema navumilia, nikavumilia mpaka mwisho. Wiki iliyofuata mama anaenda. Lazima uwe na tabia njema. Mchungaji wako akikutazama namna hii anakubariki tu. Yaani hata akisimama madhabahuni akitaka kuachilia upako anaanza na wewe. Kwa sababu gani? Hebu niangalie, naweza kuachilia hii. Unajua kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu kuna upako wa utumishi. Unamuita huyu mtu, upako wa utumishi. Unamuita huyu mtu, upako wa utumishi. Unamuita huyu mtu. Paza sauti, sema tabia. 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 Nimekuwa na mchungaji kwenye huduma yangu hii. Anaitwa John. Huyu bwana mwanzoni alikuwa na tabia nzito, ngumu. Lakini alikuwa na tabia moja. Akigundua amekosea, anakuja ofisini kwa magoti na sadaka anaitanguliza mbele. Na muangalia, nasikia kitu kinanipanda hivi. Lakini ananizidi nguvu kwa sababu kuna kitu ananionyesha ambacho sioni kwa wengine. Nikawa naachilia upako juu yake mara kwa mara. Leo ni mtu mkubwa sana kwenye huduma hii. Mwambie mwenzako tabia. Paza sauti, sema tabia. Tabia inaweza ikakupa vitu au tabia inaweza ikakunyima baraka zako. Umri wako bado ni mdogo sana. Bado una miaka mingi sana ya kula mema ya nchi. Lakini tengeneza tabia. Tengeneza nini? Tabia. Karakta. Shetani asikuwekee tabia ambayo sio nzuri. Sema amen. Kuna mwanaume kule nyuma. Siku moja nilisikia yule pale. Charles, simama hapo. Huyu bwana siku moja nikasikia habari zake.
Kuna mtu alizungumza vibaya juu yangu, Nabii Joe, sijui nini sijui nini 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 nini, akataka kupigana na watu. Usipigane na watu eh.
Ndio.
Yaani alipandisha, mnamsema nani? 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 Nabii Joe ambaye mimi nilikuwa huko chini. Nilikuwa hivi, ulikuwa unalewa na wewe?
Ndio baba.
Kalewa.
Ndio.
Akasema huyo aliyenisaidia nikaacha pombe, mimi siwezi kukubaliana na ninyi. Akataka kupigana. Nitazame, hebu pokea upako huu. Pokea huo moto. Simamishe. Tazama mkono huu, nakupa baraka leo. Mwinue tena. Pokea upako huu. Kwa nini nimemwombea? Amenigusa mahali. Muulize mwenzako, wewe unagusaga watu au unapiga watu? Maana kuna kugusa na kuna kupiga. Muulize, unagusaga au unapiga? Maana hapa kuna madikteta. Kuna Idi Amin wako hapa. Hata utahubiri anasema hallelujah, preach, prophesy. Lakini ni wanyama. Ila sio wewe. Muulize mwenzako, huwa unagusa au unamaliza? Yule mwanamke ni mwanamke au nani? Akamgusa Yesu. Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Nasikia nguvu zimenitoka. Okay, hebu njoo. Njoo. Hivi kweli tuko mahali tuko wengi. Simama tu. Tuko wengi, alafu sasa tunatembea. Tunatembea hivi, alafu sasa watu wamesongana. Wamesongana. Hivi ni jambo zuri kuuliza kwamba nani aliyenigusa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hiyo ni akili.
No.
Hiyo ni akili kuuliza nani amekugusa na watu wanasongamana.
Hapana, kwa sababu wako wengi watu.
Watu wako wengi, mtagusana tu hata kwenye gari, yani itatokea tu. Itatokea tu. My God. Imeenda hiyo. Hiyo imeenda. Hiyo imeenda.
Hallelujah, Jesus.
Nilikwambia connect kwa sababu kuna nguvu ya Mungu hapa. Ukiconnect unapokea, usipo connect hutaona. Kuna vitu utaona kama ni mazingaumbwe, lakini aliyeunganisha nyaya, taa zinawaka kwa sababu wameunganisha. Nuru ipo kwa sababu kuna mfumo umeleta moto mpaka kuwasha taa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akauliza, nani amenigusa? Petro anamwambia, yani Bwana, unauliza nani amekugusa? Hao watu wote na tumesongana hivi, unauliza nani? Akasema kuna mtu amenigusa. Kuna mtu amenigusa. Huu ni mguso gani? Nani huyu aliyemgusa Yesu? Unaweza ukamgusa Yesu na Yesu akageuka kukugusa. Nasema unaweza ukamgusa Yesu, Yesu akageuka akakugusa. Kuna mguso, lakini kuna mguso zaidi. Haleluya. Mwambie mwenzako kuna mguso na mguso. Kuna mguso na mguso. Muulize mwenzako, wewe umegusa au umepiga? Kuna mguso na mguso. Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Kila mtu aliyekuja hapa amekuja na maombi haya, Yesu niguse. Kuna wakati mimi niko kinyume na hayo maombi. Mungu anataka watu watakaosema Mungu nakwenda kukugusa.
Na kwenda kukugusa. Nataka nikuguse kwenye ibada hii. Ukiweka nia ya kumgusa Yesu, Yesu anashuka. Ukimgusa anakugusa. Unaona hawa walioleta mbegu zao hapa hawajaja kujionyesha. Na hakuna kitu kinauzwa hapa ndio wakaleta. Au kuna kitu umesikia kitu kinachouzwa, si mtu ana bargain anasema hii nakupa 7,000. Tunaona ameleta tu. Kwa nini? Kuna kitu jicho lake limeona. Anasema ya kwamba nataka nimguse Yesu anipe hicho nilichoona. Leo ni siku ya kuinuka kiuchumi. Umekuja Yesu akuguse au umekuja umguse Yesu ili naye akuguse? Kwa sababu Ibrahim ambaye tutasoma habari zake hapa, Ibrahim Mungu hakumbariki tu, alimdai kwanza amguse. Mungu akamwambia mtoe mwanao Isaka. Ibrahim anawaza, nina ng'ombe, nina punda, nina dhahabu, nina pesa, nina nini, nina kile, nina kile. Ananiambiaje nimtoe mwanangu? Ni kwa sababu hakuwa na mwana mwingine. Kwa hiyo angemtoa yule mtoto. Yaani Mungu alitafuta Ibrahim amguse yeye, sio yeye amguse Ibrahim. Jifunze kumgusa Mungu na Mungu atagusa maisha yako na watoto wako. Usitafutwe kuguswa. Wale wanaotafuta kuguswa ndio hao. Leo amekuja hapa, lakini kesho amekata tamaa, alafu kesho anatukana yale matukufu yaliyomsaidia, anatukana sahani kilichomlisha. Kwa nini? Alikuwa anatafuta kuguswa, hatafuti kugusa. Ukitafuta kugusa utapambana mpaka mwisho. Ukitafuta kugusa utapambana kufa kupona mpaka uone Mungu ameongea mara ya pili kwamba kama ni kukubariki nitakubariki na uzao wako nitafanya kuwa kama nyota za mbinguni. Sema amen. Si ufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 17.
Yes.
Mwanzo 22:17. Tabia inaweza kuondoa ukame kwenye maisha yako. Tabia inaweza kusimamisha na kuweka ukame kwenye maisha ya mtu. Lakini tabia inaweza ikaleta utajiri wa milele kwenye maisha ya mtu. Usidanganye. Mungu hapiti hewani kufanya mambo, anapita kwenye utaratibu. Ni sawa na gari, lazima ipite barabara. Ni sawa na treni, lazima ipite kwenye reli. Ukitaka kumwona Mungu, msubiri kwenye njia yake. Ukitoka kwenye njia yake hutamuona. Na ubaya ulioko ni huu, watu wanasema ya kwamba hata nisipopita kwenye njia ya Mungu, ili mradi NABII JOE yupo bana, ataniombea tu, ataniombea. Sawa, kazi yangu ni kuomba, lakini sio kazi yangu kutenda. Sio kazi yangu kufanya. Mimi naliaga kama wewe unavyolia. Tena huenda nalia kuliko wewe. Sio huenda, naliaga kuliko wewe. Kwa sababu nalia ya kwangu na ninalia ya kwenu, ili nikiomba Mungu afanye. Mimi ndio nalia mara 7 kuliko wewe. Kwa hiyo ina maana NABII JOE anamhitaji Mungu zaidi ya wewe unavyomhitaji Mungu. Sasa ukielewa hilo, mimi nanyenyekea na wewe unanyenyekea. Unafikiri? Ukielewa hilo, utaniombea kama ninavyokuombea. Kwa sababu unajua ya kwamba Mungu hawezi kufoji. Mungu hana mlango wa pembeni. Mungu hana mlango wa huko uani. Mungu hana shortcut. Kuna mmoja ananielewa? Kuna mmoja ananielewa? Biblia inasemaje hapo? Inasemaje?
Kitabu cha Mwanzo 22:17 inasema, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni
Ongezea mstari huo.
na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. 18. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu.
Sababu. Umeona sababu?
Amen.
Mwambie mwenzako haiendi bila sababu.
Haiendi bila sababu.
Haiendi bila sababu.
Bila sababu. Sababu.
Umekaa hapo kwa sababu kuna nini? Kuna kiti. Yaani kuna sababu iliyokukalisha hapo. Toka umekaa hapo, kuna kiti, huwezi kukaa hapo. Na ukijikaa ile saa nyingine kuna ile maana hakuna pa kukaa. Mungu nitafanya nini? Nitakubariki. Kwa sababu hebu
Uzao wako ya dunia, mataifa yote ya dunia kia, kwa umeitii sauti yangu.
na katika uzao wako umetii sauti yangu.
Basi Ibrahim akawarudia vijana wake,
Basi Ibrahim akawarudia vijana.
wakaondoka wakaenda zao pamoja.
Baada ya kumaliza kutii alichoambiwa na Mungu, neno la baraka likatoka. Aligusa Mungu na Mungu akageuka kumgusa.
Amen. Amen.
Unataka Mungu ageuke kukugusa?
Amen.
Usitafute akuguse, tafuta kumgusa.
Amen.
Tafuta kumgusa Mungu. Sema amen.
Amen.
Leo hii tuko kwenye agano la baraka ya Ibrahim kwa sababu Ibrahim alimgusa Mungu.
Amen.
Ibrahim alimgusa. Hakuguswa na Mungu, alimgusa Mungu kwanza. Na Mungu akauliza, huyu ni nani amenigusa? Mbona huyu mtu anaweza kunigusa hivi? Mbona wazee wengine walishindwa kunigusa? Mbona vizazi na vizazi vimepita havijaweza kunigusa? Huyu aliyenigusa amewezaje? Mungu akatazama akasema, kama ni kukubariki naapa. Mungu anaapa. Huyo aliyesema ya kwamba tusiape, Mungu akatamka neno la hakika, akaweka agano, akasema kama kubariki nitakubariki, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa baharini. Ibrahim aliona watoto wake, akaona watoto wa watoto wake, lakini alipoondoka kina Nabii Joe, babu yao baba yao ni Ibrahim.
Jesus.
Hata wewe kama una imani, Ibrahim ni baba yako kwa imani.
Amen. Amen. Jesus.
Na mbingu imebeba uzao wa nini? Wa Ibrahim. Yani ile Yerusalemu mpya ile ina milango 10 na ngapi? 10 na ngapi?
12.
Makabila gani? Ya huko kwenu? Ya Kimeru, ya Kichaga, ya Kimasai, ya Kihaya, ya Kiha, ya Kiwapi, ya Kiwapi?
Hapana. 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 Hapana.
Kuna kabila moja liko duniani ambalo jina lake liko kwenye yale malango 12. Kuna watoto wa Yakobo ambaye ni mjukuu wa Ibrahim, ni majina yao yako mlangoni.
Yes. Jesus. Amen.
Maana yake ni kwamba kwenye ulimwengu wa roho, Mchaga mmoja akakunjwa akaingizwa kwenye ukoo wa Yuda, mwingine akakunjwa akaingizwa kwenye ukoo wa Benjamin. My God.
Hallelujah, hallelujah. Jesus.
Ndio maana tunapoingia ndani ya Yesu Kristo, ya kale yamepita, tayari yamekuwa mapya.
Yes. Amen.
Sitaki kujua kabila lako, sitaki kujua unatoka mlango gani, sitaki kujua umetoka kwa yale makabila majinga.
No. Ndio.
Wanasema hawa wanakuaga ni wajinga tu. Hapana, ili mradi umetakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, umekunjwa kiroho, umeingizwa kwenye moja ya makabila 12 ya wana wa Israel.
Amen.
Muulize mwenzako, wewe ni kabila gani?
Wewe ni kabila gani?
Muulize wewe ni mlango upi?
Wewe ni mlango upi?
Mimi ni wa mlango wa Yuda.
Amen.
Mimi ni wa mlango wa Yuda.
Amen.
Mimi ni wa mlango wa Yuda.
Amen.
Oh, Biblia inasema ya kwamba yeye ni shina la Daudi, shina la Yesu.
Amen. Woo! Amen.
My God, ile nyota ya asubuhi, ile nyota yenye kung'aa, ile nyota yenye nguvu, ile nyota yenye tamko, nyota ya asubuhi.
Ndio. Amen. Ndio. Yes.
Jina lake ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Jina lake ni Yesu Kristo.
Amen. Hallelujah.
Waliozaliwa sio kwa mbegu iharibikayo, bali kwa neno la Mungu.
Amen.
Shaka pakasa. Kwa neno la Mungu, sio kwa mbegu iharibikayo. Mbegu ya Kimasai inaharibika, mbegu ya Kimeru inaharibika, mbegu ya Kihaya inaharibika, mbegu ya Kinyakyusa inaharibika, mbegu ya Kipare inaharibika, mbegu ya makabila yote mia na ngapi yaliyoko Tanzania inaharibika, lakini kuna mbegu isiyoharibika.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Oh, kuna mbegu isiyoharibika.
Woo!
Kuna mbegu isiyoharibika.
Isiyoharibika.
Waliozaliwa sio kwa mbegu iharibikayo, waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mwanadamu, sio kwa damu, bali kwa neno la Mungu.
Amen. Amen.
Neno la Mungu ni mbegu.
Hallelujah. Amen.
Neno la Mungu ni mbegu.
Ni mbegu Baba.
Neno la Mungu ni mbegu.
Ni mbegu.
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 Neno la Mungu ni mbegu.
Amen.
Neno la Mungu ni mbegu.
Amen.
Shaka kaka.
Jesus. Ni mbegu Baba.
Parabaka.
Jesus.
Karabaka sotora. Lerebeshete. Nilikwambia kila naposimama madhabahuni hapa naona dimbwi, naona kisima.
Kisima Baba. Jesus.
Kuna kisima kiko hapa.
Hallelujah.
Kila mwenye kutaka anaweza akachota.
Amen.
Akasema yeye aonaye kiu na aje anywe, aniaminie mimi, mito ya maji yaliyo hai itabubujika ndani yake.
Amen. Jesus.
Aliyemwamini Yesu Kristo hatakufa kwa kiu, kwa sababu kuna kisima cha maji yaliyo hai. Kuna kisima cha maji yaliyo hai.
Amen.
My God.
Jesus.
Ibrahim akaambiwa, kama nikubariki nitakubariki, kama kuinua nitakuinua, kama nikufanya hivi nitafanya, kwa sababu sasa nimejua ya kwamba unanitii. Naomba nikutie moyo mwanamke, nikutie moyo mwanamke, hata kama umezaliwa kwenye familia ya kimaskini, ili mradi umetiwa muhuri wa damu ya Yesu Kristo, ninyi ni matajiri, ninyi ni matajiri, ninyi ni matajiri, ili mradi umetiwa muhuri kupitia damu ya mwana kondoo.
Amen. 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 Ndio.
Hebu sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Makarabasata. Hebu paza sauti, sema damu ya Yesu.
Woo! Damu ya Yesu.
Sema damu ya Yesu Kristo. Ili mradi umetiwa muhuri kwa damu ya Yesu, wewe ni tajiri.
Damu ya Yesu Kristo. Ndio. Amen. Amen.
Wewe ni tajiri.
Hallelujah.
Wewe ni tajiri.
Amen.
Wewe ni tajiri.
Amen.
Mwambie mwenzako ni swala la muda.
Ni swala la muda.
Ni swala la muda.
Ni swala la muda tu.
Ndio maana kuna wakati najikung'uta namna hii, nasema ya kwamba sitakufa lakini nitaishi ili niasimulie matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Kwa sababu gani?
Amen. Ndio.
Na uhai wetu umefichwa katika Kristo Yesu. Na uhai wetu umefichwa katika Kristo Yesu.
Hallelujah.
Na Biblia inasema ya kwamba,
Amen. Ndio.
kupitia sheria ya Mungu anasema ya kwamba anasemaje? Anasema ya kwamba naye ametuokoa kutokana na sheria ya dhambi na mauti. Kupitia Roho Mtakatifu tuko juu ya sheria ya dhambi na sheria ya kifo. Ndiyo maana unaweza kutegesha ajali. Hiyo pointi uliotegesha ajali, nikapita salama, akapita wa nyuma, mtego ukamnasa. My God!
Mtego ukamnasa wa nyuma.
Yes.
Kwa sababu mitego yote imepewa amri, haiwezi kuteguka mbele yangu. Kwa sababu gani? Nina mbegu ndani yangu isiyoharibika, na nimetiwa alama, nimetiwa muhuri kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
My God. Kuna mtu hapa anaelewa?
Jesus. Iyo.
Kuna mtu hapa anaelewa?
Amen.
Yako wapi makofi mengi kwa Bwana?
Woo! Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Waliozaliwa sio kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu ya neno la Mungu. Ibrahim, agano likafanyika. Mungu akafanya agano ya kwamba naamua kukubariki. Leo Mungu aamue kukubariki.
Amen.
Leo tarehe 7 mwezi wa 7, 7 7 ya kiroho, namba ya ukamilifu.
Yes.
Namba ya nini? Namba ya nini? Ya ukamilifu. Ninakutangazia katika jina la Yesu, hautakufa kama babu zako walivyokufa.
Amen. Amen. Hallelujah.
Narudia tena, hautakufa kama babu zako walivyokufa.
Amen.
Narudia tena, hautakufa kama bibi zako walivyokufa.
Amen.
Narudia tena, hayatakuharibikia mambo kama yalivyoharibikia wao.
Amen.
Ninatangaza wewe ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, ili tupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetuita kutoka gizani na kutuweka katika nuru yake ya ajabu.
Napokea. Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Oh, katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya!
Amen.
Yako wapi makofi kwa Bwana wa uzima?
Ooh, hallelujah, hallelujah.
Oh, haleluya! Kuna wakati nasikia ule wimbo unaimba ndani yangu, unasema ya kwamba niko ndani ya Yesu ninaburudika, niko ndani ya Yesu ninabubujika na ninaburudika.
Amen. Amen.
Maana yake ni kwamba hata kama wanasema uchumi ni mbaya, nimefichwa ndani ya Yesu. Hata kama kuna magonjwa, tumefichwa ndani ya Yesu. Hata kama kuna 1 2 3, lakini sisi tumefichwa ndani ya Yesu Kristo.
Amen. Jesus. Yes, sir.
Wangapi wamefichwa ndani ya Yesu?
Amen.
Wangapi wamefichwa ndani ya Yesu?
Hallelujah. Jesus.
Wangapi wamefichwa ndani ya Yesu Kristo?
Amen. Amen.
My God.
Hallelujah.
Nataka tukatoe sadaka ya agano.
Amen.
Nataka tukatoe sadaka ya agano niweze kuingia kwenye maombi. Sasa tunapokwenda kufanya sadaka ya agano, chukua pesa, noti ya mwisho ulionayo mfukoni. Kama noti kubwa mfukoni ni 10,000, itoe. Kama noti kubwa ulionayo huna 10,000, ni 5,000, itoe hiyo. Yaani kile kiwango ambacho ndicho kilichopo cha juu itoe. Utanyanyua juu. Nataka tutamke maneno ya agano. My God. Nimesema siku ya leo ni siku ambayo utatoka mapema kuliko siku zingine. My God, chukua hiyo sadaka, usimame hapo ulipo. Mungu akamwambia Ibrahim, sasa nimejua, sasa nimejua ya kwamba unanipenda, maana hukunizuilia mwanao wa pekee. Kubariki nitakubariki, kama kukubariki nitakubariki, na nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Kuna watu wako hapa siku ya leo kwenye hili agano ambalo nakwenda kuliachilia. Kama wewe ni muuza madini, yuko mwanangu yuko hapa ni muuza madini, utakwenda kuwa muuza madini wa kimataifa. Biashara yote unayoifanya wewe ni ya magari, ni ya nini, ni ya hoteli, utakuwa mfanyabiashara mkubwa wa vyakula. Utainuka viwango vingine. Jumapili kuna yule mtu kutoka Kenya walinikumbusha hapa nilivyowatamkia. Wakati huo nilipokwenda kwa yule mtumishi, nilikuwa naona vitu live.
Nilikuwa nawaambia watu vitu live. Nashukuru Mungu wamekuja na wameshuhudia ya kwamba baada ya mimi kutoka pale nini kimetokea. Ninalo neno kwa ajili yako, kila mwenye imani, ninalo neno la Yesu Kristo kwa ajili yako, ya kwamba hautaendelea kuwa pale chini. Mungu anakwenda kukuinua. Mungu anakwenda kukunyanyua. Kila mmoja chukua sadaka yako, chukua noti iliyoko mfukoni mwako, simama. Nataka wote kwenye jengo hili tarehe hii, tarehe 7 ya mwezi wa 7, tunapokwenda kufanya agano, chukua pesa iliyoko kwenye mifuko yako, nyanyua juu. Nyanyua juu. Naomba nikufundishe, usikunje sadaka. Usikunje, usikunje, usikunje. Ifungue, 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 ifungue. Nataka tuweke agano. Nataka tuweke agano. Nataka watu wajue ya kwamba Mungu hajawaacha. Sawa, kuna wakati unapita kwenye challenge, kwenye changamoto. Nimekuambia changamoto unazopita haimaanishi ya kwamba Mungu amekuacha. Hapana, haimaanishi umeachwa. Huenda Mungu anatengeneza imani yako ili kupitia matengenezo haya unyanyuke na uwe mtu mkuu. Kimbia huku mbele. Kimbia tu nayo ukiwa umenyanyua juu. Kama mbele kuna jaa, utasimama kwenye hiyo mistari.